رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام.
Watukufu Waislamu, tunaona jengo hili, nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni nyumba ya kwetu sisi kufanyia ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambayo imependeza, imeimarishwa. Mjengaji wa nyumba hii Mwenyezi Mungu amjalie kwamba nia yake iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ili apate malipo kamili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotueleza kwamba man bana almasjida bana Allahu lahu baita fil janna, mwenye kujenga msikiti kwa ikhlas, basi na Mwenyezi Mungu na yeye atamjengea nyumba katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie huyu ambaye ametoa mali yake kwa ajili ya kujenga nyumba kama hii, Mwenyezi Mungu amjalie malipo kamili, amwandalie nyumba yake peponi. Kwa hivyo msikiti huu usiwe kwamba ni special kwa ajili ya kuswalia peke yake, lakini msikiti huu iwe ni kitovu cha ilmu, kwamba watu kufaidika kwa ajili ya kuendeleza Uislamu wao.
Twamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kikao chetu hichi ambacho tumekaa ndani ya nyumba yake pamoja na watoto hawa mayatima, Mwenyezi Mungu ajalie ni sababu ya kutuondoshea shida zetu. Mwenyezi Mungu ni sababu ya kuwajalia kheri watoto hawa. Mwenyezi Mungu awape mustakbali mwema. Mwenyezi Mungu awajalie viongozi kama walivyojaliwa waliopita kabla yao, ambao waliishi ni mayatima, lakini uyatima huo ukafutika kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwanyanyua daraja zao. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu kopesho zuri? Akishafanya hivyo, fayudhaifahu lahu, ikawa ni sababu ya kunyongezwa yeye adhafan kathira. Kwa vile kaannahum qalu, kama kwamba wao walisema, au kaannahum sami'u Aba Dahda, kama kwamba nao walimuiga Aba Dahda aliposema mimi ndiye ambaye nataka kumkopesha Mwenyezi Mungu. Kwa vile hili ndiyo kopesho ambalo ni zuri sana. Kwa vile ukija ukiangalia hawa ambao wamejenga msikiti huu, madha yuridu, wanataka nini? La yuriduna illa ridha Allahi tabaraka wa taala, hawataki isipokuwa ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapohimiza suala zima la infaq, utalikuta kwa maana kwamba analiegemeza kwake. Wa anfiqu fi sabilillah, toeni, lakini mutoe kwa ajili ya nani? Fi sabilillahi, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini infaq fi sabilillah yushtaratu, inashartishwa kwamba kupatikana kwake iwe ni ibtighaa mardhatillahi azza wa jalla, iwe ni kutaraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك Ya Rasul Allah, assalamu alayka ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasul Allah. Qalbun bil haqqi ta'allaq wa bighari Hira.
Kwanza nitoe shukurani zangu kwa Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Mkuu wa Zanzibar, mufti wetu, kwa kumwalika na akafika katika hadhara hii. Nitaomba kwako Mheshimiwa Mufti, tukimaliza mwisho wa kazi yako ya ufunguzi ya kusali, untilie dua yule aliyejenga msikiti huu. Kwa kweli ana mitihani mbalimbali ya maradhi, Mungu amuondoshee. Jana siku ya kusafiri wakiwa na tiketi mkononi, wamepata msiba mkubwa, wako katika airport, msiba wa dada yake, wakarudi nyuma. Kwa hivyo tumwombee dua maiti huyu, Allahumma ighfir laha wa arhamha waskana fil janna. Wageni wote mliofika hapa na viongozi, mukaribu, mukaribu tena, mukaribu tena katika msikiti huu Al Masjidi As-Salam, insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha ni akina nani wenye kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, hakika wanaimarisha misikiti ya Allah wale wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, na wala hawakumwogopa yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hao huenda wakawa miongoni mwa wenye kuongoka.
Kwa hiyo alivyofika akasema, ya Rasulullah, nakushtakia huyu imamu wetu, uko tulikokuwa ilikuwa kila akimalizia sura katika kutuswalisha swala ya jahra, basi amalizia kusoma qul huwallahu ahad. Sasa akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, saluhu, muulizeni sababu ya kumalizia hiyo qul huwallahu ahad katika kuwaswalisha. Basi akasema, mimi hakuna kilichonisababisha kuisoma suratul Ikhlas katika kuimalizia illa inni uhibbu, kwanza naipenda, nampenda huyo Mwenyezi Mungu. Kwa hii sura naipenda hasa hii kwa sababu inanitakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akawaambia, mpeni taarifa kama yeye anaipenda hii sura, basi na Allah anampenda kwa sababu ya kuisoma sura hii. Kama mnavyofahamu, Qur'ani ina juzuu ngapi? 30. Sasa ambaye hivi mtu mmoja aweza kuihitimisha juzuu 30 kwa usiku mmoja? Kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko vengine katika kufahamu. Wao walifikiria juzuu zote 30 kwa wakati mmoja. Akasema, ya Rasulullah, hili ni gumu sana. Basi akawaambia, hivi mmoja wenu ashindwa kuisoma suratul Ikhlas?
Akasema basi hii Suratul Ikhlas thuluthul Qur'ani, ni thuluthi ya nini? Qur'ani. Maana yake kama thuluthi ni kitu kukigawanya mara tatu, ina maana kama utaisoma Ikhlasi ya kwanza, ukiisoma ya pili, ukiisoma ya tatu, tayari kushehitimisha Qur'ani. Maana kila kitu kina urefu na ufupisho. Sasa ufupisho wake ni huu, japokuwa kuna taawili mbalimbali wanawachuoni wamezieleza, lakini tukichukua dhahiria, basi kuisoma Qur'ani Ikhlasi tatu maana yake umeihitimisha Qur'ani. Basi na sisi humu tuihitimisheni Qur'ani, kila mtu iwe sababu ya huyo aliyejenga msikiti. Ingawa hili sikuombwa mimi, ni kazi ya mufti, lakini sote tunatakiwa kumuombea dua huyo aliyejenga huu msikiti. Kwa hiyo tukiisoma Qur'ani kila mtu mara moja, halafu mufti atakuja hitimisha insha Allah dua kwa ajili ya huyo aliyejenga msikiti na familia yake, Mwenyezi Mungu ampe shufaa. Lakini pia na sisi sote tuliomo humu, kila mmoja ana mashikala yake na mazito yake, Mwenyezi Mungu tunuilie kwa ijtimai hii tuliyokusanyika hapa, iwe ni sababu ya kuondoshea mitihani yetu mbalimbali.
ثانيا، نود أن نوجه الشكر لكل من شارك في إكمال هذا المسجد بأي نوع من أنواع المساعدة، ولله الحمد. فنحن اليوم مسرورون لأن هذا المسجد مفتوح، وبالأخص نوجه الشكر لمن أنفق صدقته لبناء هذا المسجد المبارك، فهنيئا له ثم هنيئا له. نسأل الله أن يجزيه خير الجزاء وأن يبارك في عمره بالدوام على الطاعة وأن يدخله الجنة، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Tunamuomba Allah kama alivyotukusanya katika msikiti huu, atukusanye katika pepo yake siku ya Kiyama, pamoja na manabii na wasema kweli na mashahidi na watu wema. Vile vile nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru kila aliyeshiriki katika kukamilisha jengo hili la msikiti. Na sisi leo tunamshukuru Allah, ni wenye furaha kwa sababu jengo hili leo ni lenye kufunguliwa. Na shukrani za pekee zimwendee yule aliyetoa sadaka yake kwa ajili ya kujenga msikiti huu. Tunamwomba Allah amlipe malipo mema na ampe baraka katika umri wake kwa kudumu katika kumtii Allah, na muingize peponi yeye pamoja na sisi. Kadhalika tupeleke shukrani zetu kwa mgeni rasmi Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, pamoja na wale wote walioambatana nao kwa kuacha shughuli zao zote na kuitikia wito huu. Tunawashukuru na tunawapongeza sana, na tunamuomba Allah kama aliwafikisha salama katika eneo hili awarejeshe salama ili kutekeleza majukumu mengine, na wafikishe kusimamia uadilifu katika kazi zenu. Amin.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alitengeneza nguvu kubwa ya kijeshi, jeshi la Waislamu lililoweza kuleta futuhu, kuweza kukomboa miji mbalimbali. Msikiti ulichukua kazi yake. Lakini alitengeneza khutatul iktisadia, mpango mkakati wa kiuchumi ambao uliwatoa Waislamu kutoka katika hali ya unyonge waliokuwa nao na kuwapeleka katika hali ya kwamba Waislamu wakawa ni watu waliokuwa wanajiweza. Alitengeneza pia khutatu tarbawia, mpango mkakati wa kimalezi kama haya tuliyokuja tukasomewa na watoto yatima hawa, mipango yao, wazazi wao wameondoka, vipi wataendelea kupata malezi mazuri, malezi ya kiadabu, malezi ya kielimu, malezi ya kiuchumi. Mpango mkakati wake ulitengenezwa msikitini, lakini ndani yake alitengeneza al-ukhuwatu diniya, udugu wa Kiislamu ulitengenezwa msikitini. Lakini al-khutatul islah, Mbinu, mikakati mbalimbali ya kusuluhisha mizozo na kuondoa changamoto mbalimbali zilizokuwa zinaikabili jamii ya Kiislamu.
Na sisi kwa kila mmoja na nafasi yake, lakini kwa kuutumia msikiti wetu huu, basi hebu tuasisini hili jambo, ili baada ya muda fulani, na uhakika tukielekea kwenye njia iliyonyoka, Mungu atatufuatisha huko huko, lakini tukienda vinginevyo itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo jamani, mimi nawasihi sana, nawasihi sana kwamba twendeni haya maelezo ambayo kaeleza mratibu wetu hapa tuyafuateni kwa vitendo, ili kwamba lengo na madhumuni ya kuasisi msikiti wetu huu yaweze kufikiwa.
Innama ya'muru masajid Allah, ambaye kwa naamirisha msikiti wa Mwenyezi Mungu, man amana billahi. Kwa hivyo tumshuhudie huyu nani huyu mfadhili wetu ni kwamba nikamwamini Mwenyezi Mungu. Na man amana billahi wa bil akhir, na siku ya kiyama anajua kwamba atalipwa malipo yake, atalipwa thawabu za msikiti huu kujenga gharama alizotumia zote. Wa kama salatu atazakata, na anasimamisha sala na toa zaka, wala yakhsha illa Allah, na ikawa hamuogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Peke yake, haogopi ufakiri huyu. Fa ulaika asa an yakunu minal muhtadin, hao basi ndio hakika. Kwa sababu neno asa, nyinyi mulamaa wa Micheweni pale penginemo mnajua kwamba asa ikiwa imetokana kwa binadamu inafasiriwa ile maana ya kwamba huenda, lakini itokana kama hii asa hii aliyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu ina maana ya hakika. Hakika hao ndio waongofu. Anathibitisha Mwenyezi Mungu kwamba hao wanaosimamisha msikiti wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio walioongoka. Kwa hivyo huyu tumshuhudie uongofu, kaongoka, Mwenyezi Mungu amuongoe na sisi Mwenyezi Mungu atuongoe. Kisha napigania kwamba tujitahidi kukaa hapa msikitini baina nasaha fupi baina msikitini hapa baina magharibi na isha, wakati mfupi tu tusomeshe watoto wetu masomo ya Kiislamu ya msingi na walio katika na baada ya msingi, yani katika unakwenda mbele vile vile tusomeshe watoto wetu masomo ya msingi haya, vitabu vyetu vya kawaida tu, Bamajaa, Safina, utaona vidogo lakini si vidogo, na vinginevyo. Basi hivi ghayat ikhtisar, basi hivi vitapelekea kufanya ibada ikawa sahihi na sala ikawa sahihi. Sala hiyo iliyo sahihi ndio ambayo kuwa itamzuia kufanya mambo maovu, itamzuia kufanya ubadhirifu, itamzuia kufanya liwati, itamzuia kula madawa kulevya, itamzuia na kila uovu. Kwa hivyo si jambo ambalo jambo muhimu kabisa nakwambia la kuzuia haya, miongoni mwa hayo ni kufundisha watoto wetu. Na kwa umuhimu wa msikiti ndio maana umeanza kujengwa msikiti mwanzo kabla ule mji wa Maka, Nabii Ibrahim anakujenga msikiti pale na Ismail. Kama kwamba maisha ya msikitini ndio maisha mwanzo na maisha ya mahala mwingine yanafuata baada ya msikiti. Kwa hivyo basi msikiti tuitukuze pale pazuri.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق، اقرأ اقرأ يا محمد، قلب بالحق تعلق، وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد. السلام عليك